Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila shaka kujiandikisha tu unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi ni Congo Yetu News TV. Leo hii ni tarehe 30 mwezi ni wa 8 mwaka ni wa 2025. Habari zetu bila kuponda muda, acha tuzianzie huku katika provinsi ya Sud Kivu na Nord Kivu, ambapo usalama mdogo unaendelea kuripotiwa katika maeneo kadhaa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho M23 wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi. Jeshi la taifa FARDC Wazalendo, jeshi la Burundi, jana saa 3 za usiku ama usiku uliopita jana tarehe 29 saa 3 za usiku wameweza kushambulia kundi la Twirwaneho M23 wakitumia ndege zisizokuwa na rubani za aina ya drone CH4 Kamikaze. Habari zinasema kuwa saa 3:30 jana usiku tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 ndege za aina ya drone zimeshambulia Rugezi, maeneo yanayojulikana kama kwa Sabuni. Rugezi iko Sud Kivu katika tarafa la Fizi. Habari tunazo zinahakikisha kuwa mashambulizi ya jana saa 4 tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 huko Rugezi hayakuwa raia ama wapiganaji wa Twirwaneho na M23 yeyote, wala hakuna yule yeyote aliyejeruhiwa. Baada ya kushambulia maeneo ya hapa Rugezi, drone hizi za jeshi la taifa FARDC zimeweza kushambulia pia Mikenke. Mikenke ni huku Sud Kivu katika tarafa la Mwenga, Collectivite Itombwe. Habari hizo zinaendelea kusema ya kwamba kuwa ndege hizo ya aina ya drone imeshambulia kwenye munara wa Vodacom ama anteni ya Vodacom ambapo uko Mikenke. Mashambulizi haya yamekuja baada ya siku 3 drone ilikuwa imeshambulia Rugezi tena huko tarehe 26 mwezi wa 8 ambapo mashambulizi haya yameua watu 4 na kujeruhi wengine wengi. Ikumbukwe ya kwamba mashambulizi haya ya Haut Plateau yameanza mwezi wa pili tarehe 29 mwaka wa 2025 ambapo mashambulizi hayo yalipoanza yameweza kumuua kiongozi wa Twirwaneho, na baada ya huko kufariki kwa kiongozi huyo kupitia mashambulizi ya ndege ya aina ya drone, ambapo imeweza kufanya kundi hili la Twirwaneho kuwa na hasira na kuweza kukamata Minembwe na kuidhibiti baada ya kufukuza kundi hili la baada ya kufukuza jeshi la taifa. Kabla niendelee na habari zetu ambazo tumekuandalia, acha nikuombe kama we ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye chaneli hii uweze kujisajili. Kujisajili Ni rahisi, unabonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Hapo ni kubonyeza button la alama la kengele. Ukibonyeza button hilo itakupea uwezo wa kuweza kupata notification wakati wowote tunapotoa taarifa. Lakini kabla ubonyeze button hilo la alama la kengele, unastahili kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari unabonyeza button hilo la alama la kengele, button hilo la alama ambalo limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo utakuwa umejisajili, na haya yote hayana malipo, ni bure, hayana gharama. Sisi kama kawaida ni Congo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana na jioni, ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa huko kwenye ardhi ya Kongo. Kabila la Wanyamulenge wanaoishi maeneo ya Minembwe wana wasiwasi nyingi inayosababishwa na mashambulizi ya ndege za drone, ambayo wanasema kwamba haya mashambulizi hayabagui maeneo ya makundi yanayomiliki silaha na raia. Kwa hivyo ni kilio na huzuni kwa Wanyamulenge ambao wanaishi hapo, wanalia, hawajui hata wenyewe wamlilie nani na hajui ni nani atakayewakomboa na atakayewasaidia kulingana na mashambulizi haya ya ndege za aina ya drone. Na ndege hizi zimeshambulia ni drone za serikali ya Kongo zinazotumiwa na serikali ya Kongo na serikali ya Burundi. Habari zinasema kwamba kuwa Jenerali Gasita Olivier ambaye ni wa kabila la Banyamulenge lakini anafanya na jeshi la FARDC alikuwa huku Burundi akipanga na serikali ya Burundi vile wataweza kushambulia Minembwe wakitumia ndege hizi za aina ya drone ambazo wanazozitumia kwa sasa kuwashambulia kundi hili la Twirwaneho na M23 wanaopatikana huko Minembwe. Habari zetu tukiendelea huko Kinshasa. Kinshasa tarehe 1 mwezi wa 9 ndiyo inapangwa kumuzika Jenerali Peter Cirimwami ambaye aliyefariki huku Nord Kivu Sake, ambaye ndiye alikuwa anahudumu kama gavana, ambaye alikuwa anaiongoza zone hii ama rejo ya Nord Kivu, na akaweza kuuawa na kundi ama jeshi la M23 maeneo ya Sake. Kwa sasa atazikwa huko na baada ataweza kuongezewa ranka kama vile ilivyo desturi ya kijeshi. Mwanajeshi akifariki akiwa na ranka fulani wanamwongezea moja. Kwa hivyo Jenerali Peter Cirimwami atazikwa kama Lieutenant General Peter Cirimwami. Pia mwingine atakayezikwa ni Kanali Alex Rugabisha aliye pia fariki huku Kalehe baada ya kupigwa ya kuuawa na kundi la M23. Naye huyu Kanali Rugabisha Alex atapewa ranka ya General de Brigade Rugabisha Alexi. Hapa ndipo nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Sina la ziada, ila na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya.